E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemjibu Mwijaku baada ya Mwijaku bwana kuwa amemwambia Hamisa Mobetto kwamba bwana Hamisa kufanya interview na Mange Kimambi kuna vitu vingi sana ambavyo anapaswa kuviongea, ambako Mwijaku anasema kwamba naamini swala la shemeji kufuta picha zako utakuwa umelisema humu kwenye hii interview ya Hamisa. Na vipi kuhusu ndoa, umeitaja tarehe au bado nikae nalo moyoni kama siri yangu? Natumaini Mwambino atahusika tu lazima. Wacha nisubiri nijue hatima ya hii interview hapa Tanzania. Mange Kimambi akaja akasema kwamba yes, swala la kufuta picha Mwijaku Hamisa Mobetto kaweza kuliongelea. Mwambino ana lisaa lake lizima na hatokuwa na la kujibu, maana Hamisa kaongea ukweli wake wote. Baba watoto wa firstborn, yani Majizo, ana lisaa lake pia lizima. Historia yake ya maisha ina lisaa lizima. Interview imeenda shule balaa tupu. Baada ya kuwa amesema hivyo, kiukweli comment za watu ni nyingi sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba bana dada Mange, mimi kwa ufupi usinijaze. Sijaona cha maana kitakachoniachisha shughuli zangu. Anasema huyo mai wako tushamzoea, aendelee kurukaruka tu, akichoka atatulia. Huyu akaja akasema pia kwamba wanatupanga sana, kwanza kaenda Marekani kufanya nini? Anasema kwamba kama dada Mange akashaolewa, mama mjengo ndo anaenda kutembea na kuona kwamba akaona akajipigisha umbea. Anasema ila kuna watu jamani hawajatoka salama, hivi vichwa vimekutana, ni kuteta tu jamani. Huyu alichokiandika sijakielewa sana. Yakaja akasema nani asikilize upumbavu wako? Anasema kwamba utaachwa na kila mtu. Anasema kwa tabia zako hizo hizo toka kule. Yakaja akasema Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla, tunaitaka hii interview. Nyie. Anasema mimi mpaka natetemeka. Huyu akaja akasema kwamba hata interview bado tayari iko trending, ikitoka itakuwa vipi? Hamisa ni moto. Yakaja akasema pia kwamba na sisi wasikilizaji tuna masaa matatu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kumwongelea mtu ambaye hakutaki kutwa na kusimanga kwa kazi gani labda, wa kazi gani labda, kujizalilisha tu, ungeongea vitu vingine. Ile familia haichelewi kuvujisha tena mavoice ya kwa waganga, mambo yakawa magumu zaidi, kuchafuana upya, mkaanza kuchafuana upya wakati tayari mambo yashagapita. Yakaja akasema Mange ni kiboko aise, kamtoa Hamisa Bongo mpaka Marekani for interview, Sister of Nation. Anasema kwamba chukua maua yako. Yakaja akasema Hamisa alienda na yake kule, alienda kula bata. Mange Kimambi alivyosikia Hamisa yuko huko kwao, ndo na yeye akaungana naye. Yakaja akasema interview ya Taifa ilibidi tuweke screen pale uwanja wa Taifa tupate hii interview, maana hata theater haitanoga. Yakaja akasema umenichelewesha sana ise, kiukweli ilibidi hii interview ioneshwe kwa Mkapa. Yakaja akasema sisi tunasubiri kwa hamu sana funguka ya Taifa. Kuna interview alafu kuna funguka ya dada wa Taifa, can't wait. Yakaja akasema kwamba wow, vitu ni vipendavyo mimi. Mange Kimambi, Mungu akulinde kwa ajili yetu wa Mbeya. Yakaja akasema pia kwamba tuacheni utani, nahitaji sana hapo. Yakaja akasema kwamba tambueni Hamisa Mobetto hapo akalipwa ili afanye interview, na asipomwongelea Simba itakuwa ni kama amelipwa bure, maana Simba habari nyingine ndo habari ya kupeleka mjini watu. Kwa sababu kwamba nimeweka notification na alarm. Anasema kwamba by the way hata nikilala iniamushe ukiposti dada wa Taifa. Yakaja akasema unatuchelewesha, mwisho tuue kwa pressure, si unge upload hata dakika 15 tuanze nayo wakati unaendelea kuandaa zilizobaki. Yakaja akasema kwamba we can't wait.
Anasemaje huyo? Anasema kwamba hii haiendi bila Diamond Platnumz kuzungumziwa. Kwa sababu kwamba bila Mwambino hii nchi mambo hayaendi. Kwa sababu kwamba Mondi ni kiki, hana cha kuongea zaidi ya hilo. Atazunguka lakini Mondi ni mma. Akaja akasema endelea kumdanganya tu, nadhani unamjua mtoto wa Mama Dangote yupoje. Jiongopeni mpate faida, ila yule mnajichosha wenyewe. Kwa sababu kwamba taifa lipate usingizi wala aliendi kazini. Alipo macho kusubiri kitu kutoka kwa dada Mange. Kwa sababu kwamba do you think kumuita majina mabovu machafu na kumchamba ndo kutamfanya atake responsibility? Yawezekana wewe ni mzee but you can't know man. Huyu akaja akasema pia kwamba hii app nasikia na Trump kaidownload, anasoma neno moja moja anaenda kwenye translate. Akaja akasema nilitaka kushangaa Diamond Platnumz astaje kwenye hiyo interview, ingeendaje bila yeye? Kwa sababu kwamba Mondi ni content ise. Kwa sababu kwamba hii itakuingizia pesa nyingi. Sasa Mange Kimambi kuna kinasie tolokuwa hatujajiunga na puni rasmi, tunajiunga kwa sababu ya Hamisa, mambo ni moto. Kwa sababu kwamba dada tuonee huruma sie wenye hatuna app. Anasema kwamba tutaanza kulia, bora tukose zingine lakini sio za mlembo Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwa kumuongelea Mondi tu tayari kashusha brandi. Anasema kwamba na wewe Mange Kimambi bila Mondi hutoboi, ndio maana umeungana na Kiba sababu nyie bila Mondi hamtoboi. Sasa unataka kumrudisha Hamisa Mobetto nyuma wakati Hamisa bila Mondi alishatoboa kitambo. Yakaja akasema mdada anampenda huyu, alafu sijui kwa nini alizaa na yule kaka, mwisho wa siku kuanza kukataa mtoto. Dada Hamisa, mimi nakupenda wewe, ni kipenzi. Mwenyezi Mungu akufungulie njia zako zote, pasiwe na shida ya afya wala changamoto yoyote, Hamisa wangu. Yakaja akasema pia kwamba na mimi naomba kufunga interview dada Mange. Kwa sababu kwamba kwa hiyo tukae mkao wa kimbeambea mpaka sisi wanaume.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.